Habari mdau wa simulizi. Katika sehemu ya 12 ya simulizi ya Tameka, hatimaye Tameka amefanikiwa kupata kazi katika kampuni ya vinywaji na sasa anafanya kazi pamoja na Sikitu. Je, nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii ya Tameka? Na hii ni sehemu ya 13 ya simulizi ya Tameka. Karibu na subscribe katika chaneli yangu. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Endelea kuwa nami upate uhondo wa simulizi. Tameka alifurahi sana kupata kazi. Alimshukuru sana yule bosi pamoja na Sikitu. Akaenda akamwambia mama yake ambaye pia alifurahi na kumwambia kwamba mwanangu, nakuomba ukafanye kazi kwa bidii, usikubali kudanganyika tena na tena, na kuomba uwe makini. Basi akawa anaendelea na kazi. Alikuwa anaondoka asubuhi na kurudi kila siku jioni saa 11. Kazi ikaendelea vizuri tu bila matatizo yoyote. Baada ya mwezi mmoja kupita tokea Tameka ameanza kazi, yule bosi alionekana kuvutiwa na Tameka. Akaamua kumwambia rafiki yake na Tameka ambaye ni Sikitu. Siku hiyo bosi yule akamwita Sikitu akamwambia, bwana Sikitu, mimi rafiki yako nimempenda sana. Anaonekana ni msichana mstaarabu ambaye sio mapepe. Nahitaji msichana wa namna hii katika maisha yangu. Unaonaje ukiniunganisha pamoja naye? Namhitaji kwa kweli. Baada ya yule bosi kuzungumza vile, Sikitu alimsikiliza kisha akasema, do, sijui hata nikuambie nini bosi. Tameka, unajua aliumizwa sana katika mahusiano. Sasa amesema kwamba hataki kujiingiza kwenye mahusiano hivi karibuni. Sijui nitaweza vipi kumshawishi ya kukubali, lakini nakuhakikishia kwamba nitajaribu. Nione itakuwaje. Lazima nitamwambia kwamba unampenda. Yule bosi akaendelea kumwambia Sikitu kwamba fanya ufanyalo, mimi namhitaji Tameka. Nitamlea vizuri sana, nimempenda. Yaani wewe fanya chochote ambacho unaweza ukafanya. Basi Sikitu akaondoka pale. Siku hiyo akamwita Tameka. Walikuwa wamekaa tu sehemu wanakula chakula cha mchana. Akaamua kumweleza ukweli, kumwambia bwana, mimi sitaki kuzunguka sana, nataka nikuambie kile ambacho nimeambiwa na bosi Maganga. Bosi Maganga kaniambia kwamba anakupenda, anakuhitaji katika maisha yake. Sasa nimeamua kukueleza hivi ili niweze kupata jibu kutoka kwako. Baada ya Sikitu kuongea vile, Tameka alishtuka na kusema, du, he, wewe hapana ise. Sitaki kujiingiza katika mahusiano kwa sasa. Hata na hivyo, yule bosi anaonekana kabisa ana mke. Kisa cha kujiingiza kwenye mahusiano na waume za watu sitaki kabisa, yani siwezi. Hapana, haiwezekani. Baada ya kusema hivyo, Sikitu alicheka na kusema, wewe, ina maana kila unayemuona unafikiri kwamba ni mtu ambaye ana mke au kwa vile unamuona vile ana pesa nyingi lazima atakuwa na mke. Wewe, mi bosi Maganga namjua siku nyingi sana. Hana mke kabisa, nikueleze ukweli, hana mke, na hata ukienda kuzungumza naye atakueleza hivyo hivyo. Hata ukiamua kumchunguza utagundua kabisa kwamba hana mke. Na kwanza hii ni kama bahati kwako, unampata mwanaume ambaye ana pesa zake zote hizo. Yaani huyu mwanaume ni ana makampuni mengi, utajiri huko kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu, weka tu hapo ukiwa unahisi kwamba sijui nitakuwa nimetembea na mume wa mtu. Hiyo ndo bahati ndugu, huwezi ukajua hata kukuoa akakuoa. Au bado unampenda Idris wewe? Aliongea Sikitu huku akiwa anamtizama Tameka. Tameka aliguna kidogo kisha akasema, wewe Sikitu wewe. Mimi sio kwamba namwaza Idris, nilishamsahau siku nyingi sana. Lakini swala la kuingia tena katika mahusiano inabidi niwe makini sana. Na hata na hivyo kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na bosi wangu, hicho ni kitu ambacho nahisi kabisa kwamba kitanipotezea dira ya kazi. Si unajua kabisa kwamba mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Sasa leo hii nakuwa naye mimi katika mahusiano, kesho kesho kutwa atakuja msichana mwingine mrembo zaidi yangu, Huyo bosi Maganga akamtamani, na inawezekana labda ndo tabia yake kuwatamani wanawake wote ambao wanakuja katika hii kampuni. Aliongea Tameka huku akiwa anamtizama Sikitu ambaye alicheka tena akasema, wewe mimi bosi Maganga kwanza nashangaa imekuwaje akaniita na kuniambia kwamba anakupenda wewe. Hana hayo mambo hata kidogo. Yaani mimi nakuhakikishia rafiki yangu, najua kwamba umetoka katika maumivu ya mapenzi. Siwezi nikakupeleka kwa mtu ambaye ana nia ya kukuumiza. Bosi Maganga ni mtu mstaarabu sana, hawezi kukufanyia mambo ya ajabu, niamini nakwambia. Waliendelea kuzungumza pale, lakini Tameka alionekana kabisa kwamba hataki kujiingiza katika mahusiano na bosi wake, kitu ambacho bado kilikuwa kinamchanganya sana Sikitu, kwa sababu aliamini kuwa bosi Maganga anaweza akachukia kama akimkosa Tameka. Basi ikaendelea hivyo hivyo. Baadaye ilibidi Sikitu amweleze ukweli bosi Maganga kwamba Tameka hayuko tayari kujiingiza katika mahusiano kwa sasa, hivyo aende naye taratibu tu, yawezekana ipo siku akakubali, kwani katika mahusiano ambayo alikuwepo mwanzoni aliumizwa sana, hivyo amvumilie. Yule bosi hakukata tamaa, aliendelea kumfuatilia Tameka taratibu, huku akionyesha kabisa kwamba anamhitaji katika maisha yake. Basi siku moja akaamua kumwambia Sikitu pamoja na Tameka watoke pamoja kwenda tu katika hoteli moja kwa ajili ya matembezi. Ilikuwa ni hoteli ya kifahari sana. Watu wengi hupenda kuita hoteli za namna hiyo 5 star hotel. Tameka pamoja na Sikitu walienda katika hiyo hoteli. Wakati wa kuagiza vinywaji, Sikitu alikuwa anakunywa pombe na hata bosi Maganga alikuwa anakunywa pombe, lakini Tameka akamwambia, mimi situmii kilevi, mimi nitakunywa soda tu, siwezi kunywa pombe. Wakamwagizia soda. Vinywaji vililetwa pale na wakawa wanaendelea kupata vile vinywaji. Baadaye Tameka alinyanyuka na kwenda kujisaidia haja ndogo toileti. Alipokuwa anaenda toileti, alibaki bosi Maganga pamoja na Sikitu. Bosi Maganga akamwambia Sikitu, mimi msichana namhitaji na leo lazima niwe naye usiku mzima. Sasa nataka uweke hii dawa kidogo katika soda yake ili asijitambue. Kwa nini ananikataa mimi? Mimi mtu mkubwa sana eti. Eh? Hakuna mwanamke ambaye anaweza kunikataa tajiri kama mimi. Huyu binti mdogo mimi anizingue? Hebu weka hiyo dawa hapo. Sikitu mwanzoni alikuwa kama ana hofu, lakini baadaye alichukua ile dawa. Ilikuwa na mwonekano kama unga mweupe, akanyunyizia katika soda ya Tameka. Tameka alivyorudi maskini, hajui hili wala lile. Alichukua ile soda na kunywa. Baada ya dakika chache tu alianza kujisikia vibaya. Wakati akiwa anajisikia vibaya, akamwambia Sikitu, yaani mimi najisikia kama nimechoka, najisikia usingizi sana, sijielewi nini ambacho kimenipata, lakini nahisi kama naumwa hivi. Sikitu alinyamaza kimya huku akiwa anamtizama bosi Maganga. Bosi Maganga alijisogeza karibu, kisha akamgusa Tameka begani na kusema, usijali Tameka, kama unajisikia vibaya, nitachukua chumba hapa hoteli, halafu utapumzika. Nafikiri hali yako itakuwa nzuri. Tameka hakumjibu chochote kwa sababu hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bosi Maganga alimkonyeza Sikitu kwa ishara ya kumwambia kwamba anamchukua Tameka na kumpeleka katika chumba ambacho alikuwa amepangisha pale hotelini. Wakati wanaondoka, Sikitu alinyanyuka na yeye na kuondoka zake, kwa sababu alikuwa anajua nini ambacho kitaendelea baada ya hapo. Moja kwa moja bosi Maganga alimchukua Tameka na kumwingiza katika chumba ambacho alikuwa amepangisha pale hotelini. Wakiwa kule chumbani, Tameka alikuwa hajitambui kabisa, lakini Maganga hakujali kuhusu hilo. Alimtizama huku akijisemea moyoni, msichana huyu ni mrembo sana, siamini kama leo hii amekuwa wa kwangu. Lazima nitimize haja yangu, na kuanzia leo atakuwa mpenzi wangu, siwezi kumpoteza. Mimi ndo Maganga bwana, Nani anaweza kumkataa Maganga? Wakati akiwa anawaza hivyo, Tameka alikuwa amelala tu, haelewi chochote. Maganga alianza kumvua nguo Tameka taratibu. Tameka alikuwa amevaa sketi na blausi. Alianza kumtoa ile sketi. Baada ya hapo akamvua na ile blausi. Wakati wote huo Tameka alikuwa hajielewi. Na Maganga alitumia muda ule kujihusisha katika mapenzi na Tameka bila ridhaa ya Tameka. Yaani ilikuwa ni kama anambaka, kwa sababu Tameka hakuridhia kuwa katika mapenzi na bosi Maganga. Lakini Maganga alifanya vile alivyokuwa anataka, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Tameka hajielewi kwa wakati huo. Aliendelea na kile ambacho alikuwa anakitaka kukifanya. Baada ya kumaliza kile alichokuwa anakitaka kwa Tameka, usingizi ulimpitia. Na mdau wa simulizi, maisha ya Tameka yanaendelea kuwa na changamoto nyingi sana. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya 14 ya simulizi hii ya Tameka? Usikose kuwa nami, karibu na usubscribe katika chaneli yangu uendelee kupata uhondo wa simulizi mbalimbali. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua.